Kama nchi wote tunafahamu kwamba hatujai kuwa na tatizo linapokuja swala la vipaji. Sehemu ambayo iko na changamoto ni namna ya kuwavusha daraja kutokea kwenye vipaji ambavyo wako navyo na kucheza mpira kwenye top level, ndio changamoto ambayo tuko nayo kama taifa. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana hapa ni kitu ambacho sisi ambao ni hapa nyumbani tunafahamu kwamba huu ndio uwezo wa kwetu, vipaji ambavyo vipo tunavifahamu. Pengine ni surprise tu kwa watu ambao wanakuja kwa mara moja kuangalia kama ambavyo wanaangalia. Nimesema mwanzoni kwamba ni changamoto tu kwa walimu ambao wako na hawa vijana kuona kwamba wanawajengea misingi ili zinapotokea fursa kama hizi tuwe tuna uhakika kwamba mtu anayekuja kwenye haya mazingira ni lazima apate nafasi.
Mipango ni mingi, lakini kwa kuanzia tunasema shughuli za aina yote za mpira wa miguu kwa maana development lazima itafanywa na clubs. Ndio maana kwenye season ya 2019 2020 tumesema vilabu lazima viwe vina age categories za vijana mbili kwa maana ya under 17 lakini pia na under 20, na tutakapofika kwenye season ya 2020 na 2021 tutashuka kwenye age category moja zaidi kuona kwamba vilabu lazima viwe vina timu za under 15, under 17 lakini pia wawe na timu za under 20. Lakini sasa baadaye tunakuja kuangalia kwamba kama nchi tuna clubs nyingi kiasi gani au chache kiasi gani. Tunaona kama tutabakia kwenye mawazo ya clubs peke yake, it's very obvious ni vijana wengi ambao wanabakia nje kwa sababu tu vilabu ni vichache na haviwezi ku accommodate vijana wengine wote, na ndio maana sasa tunaanza kucheza mashindano ya mashule ya muda mrefu kwa maana ya ligi ya miezi 6 za home na away kama ligi inavyochezwa ligi kuu, kuona kwamba watoto wapate muda mrefu wa kucheza. Kwa kufanya hivyo, yanapokuja mashindano ya UMITASHUMTA yatakuta vijana ambao wako active walikuwa wana train wamecheza. Yanapokuja mashindano ya UMISETA yatakuta na vijana ambao wako active wametrain na walikuwa wanacheza mashindano. Kwa kufanya hivyo, manake vijana wengi kwenye piramidi huku chini tutakuwa nao, na kwa hivyo wale ambao wanaweza kujipambanua vizuri ndio hawa ambao tunaweza kuona nao juu na tukasema kwamba hawa tunaweza kuwa qualify kuwa national team players. Kuna kitu ambacho tuna establish tunasema players passport na ambayo inaanzia kwenye miaka 12. Sasa kama tunaanza kufanya registration ya hizi players passport kuanzia miaka 12, it's very obvious baada ya muda tu tutakuwa tumeshaweza kutatua hii changamoto ambayo tuko nayo sasa hivi. Kama tunakuwa tuna record za mchezaji toka akiwa na miaka 12, record ambayo hauwezi kuiedit wala kuibadilisha kwa namna nyingine aina yoyote, it's very obvious kwamba anavyokuwa, manake rekodi ya kwake itaendelea kubakia kama jinsi ilivyo, whether ndio kwenye klabu moja kwenda kwenye klabu nyingine.